Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Pena Online, kama ambavyo wiki iliyopita tulikuahidi kwamba tutatembelea kamati ya ulinzi shirikishi iliyopo kijiji cha Kanambe kutokana na taarifa tuliyoipata kwamba wamepiga hatua katika kufanya juhudi za kupambana na vitendo mbalimbali ikiwemo vitendo vya uvunjifu wa amani na matumizi ya madawa. Kwa hiyo hapa leo niko na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi shirikishi katika kijiji hichi cha Kanambe pamoja na katibu ambao watatueleza majina yao na baadaye tuweze kuzungumza nao machache kuhusiana na hatua hizo ambazo wamekuwa wakizichukua. Naanza kwako mwenyekiti, kwa jina,
Kwa jina naitwa Rashid Khatib Juma, mwenyekiti wa kikundi cha kamati shirikishi iliyopo maeneo ya Kanambe Kilindini.
na mwingine ni
Ndugu Abdallah Ali Saidi ni katibu wa kamati ya ulinzi shirikishi ya kijiji cha Kanambe.
Naam, mpenzi mtazamaji, hao ndio wenzetu leo ambao tutazungumza nao katika kipindi hiki, na kwanza kabisa naanza na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi shirikishi. Mwenyekiti,
Naam.
tulipata taarifa kwamba mmepiga hatua kubwa katika kupambana na vitendo viovu katika eneo hili la Kanambe. Mmetumia mikakati gani kuweza kufanikisha hilo?
Mikakati yetu tulitumia kutokana na kushirikiana na wanakijiji wenyewe, tukaitana na tukaona mwelekeo tunaokwenda nao mbele utatuathiri. Sasa tukaamua kukaa pahala pamoja na tukaunda mikakati yetu ili kuzuia uhalifu uondoke na usiendelee kabisa. Hizo ndizo juhudi ambazo kwa tulianza nazo, na sasa hivi tunajitahidi kuendelea kuongeza jitihadi zaidi, kwa sababu tumeona hali tunayokwenda nayo itatufikisha pabaya sana.
Kuna malalamiko makubwa na hili limekuwa ni janga la taifa kwamba kuna ongezeko kubwa la vitendo vya udhalilishaji na sisi ni mashahidi kwa kupitia vyombo vya habari. Lakini tulipopata taarifa ya mafanikio yenu tukaona ni vyema tuweze kuihabarisha jamii ili waweze kuchukua hatua kama ambazo mmezichukua. Kwa hiyo upande wako katibu, unaweza kutueleza baadhi ya hatua ambazo mmezichukua?
Asante. Ndugu mwandishi, kwanza niseme kwamba halikuja kirahisi. Halikuja kirahisi, tulikuwa na hali mbaya katika kijiji chetu. Tuna wenzetu kwa kweli, kila mlevi ambapo kwa mfano anatoka Shimba mjini, anatoka Micheweni, anatoka Sizini, anatoka Wingwi, basi ilikuwa maskani yao kuu ni kijijini petu. Siku moja tukakaa, tukashauriana, tukaulizana, kweli twende hivi mpaka lini wana? Tukakaa tukashauriana hilo, basi tukakubaliana kwamba hebu turudini katika kijiji chetu, na tukaitana. Baada ya kuitana, alhamdulillah, watu walihudhuria 146 walihudhuria wanakijiji. Tukawauliza, je, haya ambayo yapo hatuyaoni, na kama tunayaona tunayafumbia macho tunayakubali ama vipi? Wanakijiji kwa kweli, kwa kauli moja walilipokea kwa hali ya furaha na wakasema kwa kweli twashukuru kwamba wenzetu mumetuonesha picha ambayo kama lazima tuweze kuisimamia kuweza kupata usalama wetu wa kijiji chetu kwa sisi wenyewe na vizazi vyetu vinavyokuja. Kwa bahati mzuri tukakubaliana kuunda kamati. Tuna kamati ya kijiji, lakini pia tunakutana kwa mkutano mkuu wa kijiji, wanakijiji wote. Swali la mwanzo tulilokulifanya kwa pamoja, tulisema kwamba tuorozeshe wanakijiji wote. Tukatoa fomu yetu ili kuwapitishia wanakijiji. Kwa kweli tunashukuru kwamba wanakijiji 100% wote walisign na wakasema kwamba hili swali tuweze kulisimamia kwa pamoja. Sasa niseme kwamba moja, mafanikio yetu ni muhali, hatuna muhali, na tukakubaliana kwamba hebu tuwekeni sheria ndogo ndogo ili kuhakikisha kwamba hii sheria inamkumba yoyote ambaye atafanya katika matokeo haya. Moja, tuliweza kusema kwamba tuna vijana wetu ambao vijana ni wadogo, lakini pia nao kwa sababu ya udhaifu ambao umeshaanza kujitokeza nao wanaweza kufanya. Basi tukaweka umri wa miaka, vijana wa mwenye umri wa miaka 5 hadi 10. Kijana huyu ambaye Atakutulikana na yale ambayo tumeyakataza, basi tuweza tukampiga bakora 5 kwa kila siku. Kwa bahati mzuri, na tukaweka sheria yetu nyingine tukasema kwamba mtu yoyote mwenye umri wa akili, yani miaka 18 na kuendelea, ambaye ataiba, kwa sababu wizi ulikuwa umeshamiri, ulevi umeshamiri, ubakaji tayari unajitokeza kutokana na ulevi. Sasa tukasema mtu yoyote ambaye anatimiza umri wa miaka 18 na kuendelea akaiba ndizi moja ama nazi moja ama chengine chochote kimoja tu, basi tutampigisha faini ya shilingi 50,000. Kwa bahati mzuri vijana wakatudipu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa mfano, kuna kijana mmoja aliiba ndizi ya watu, siku ile ile tukamkamata. Baada ya kumkamata tukampigisha faini ya shilingi 50,000, na wazazi wake wakamwambia hatulipi hata shilingi moja sisi, kwa sababu umefanya mwenyewe, uza kuku wako ulipe. Kwa sababu walisema wale wazazi kama watanilipia ina maana wanamfundisha aibe. Sasa kwa kweli haikuja kirahisi, imekuja, na tunawashukuru sana diwani wa wadi ya Wingwi, tunamshukuru sheha wetu wa shehia ya Mapofu, tunashukuru sana jeshi la polisi kwa sababu wote hao wametupa sapoti ili kuhakikisha kwamba kijiji chetu kinakuwa salama kwa vile mazingira wenyewe tutakavyoyaweka.
Na mpenzi mtazamaji, hizo ndio hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa kuhakikisha kwamba kamati hii inapata mafanikio. Narudi kwako ndugu mwenyekiti. Mafanikio yoyote hayawezi kupatikana bila ya changamoto, na changamoto zilizojitokeza za matukio ambayo mmeyaeleza ndizo changamoto ambazo ziliibua mafanikio ambayo tunayazungumza hapa. Lakini je, wakati mnatekeleza hayo, wakati matukio yanaendelea kutokea baada ya kukubaliana kwamba sasa tutachukua hatua hizi, kuna ugumu gani ama kuna changamoto gani zilizowakabili katika kuliendea hili?
Hili ndugu mtangazaji, lazima changamoto zinatokea kila aina, lakini unapotaka kuunda jambo lolote lazima ukubali kama taathira itaanza. Ikianza taathira, ujue kama mbele kuna mafanikio. Machangamoto yametutokea mengi sana, wengine walilalamika kwanza kabla hawajafahamu, lakini baada ya kufahamu wakajua kamati nini malengo yake dhidi ya mji wetu. Wengine wakafahamu na wasijofahamu bado waendelea kufahamu, na ambao kuwa tunaona watacheza na ile sheria zetu ambazo kuwa tulizipanga, bado hatujasita hilo. Tutaendelea kupambana nao kuanzia kwenye kamati, na ikishindikana tutakwenda katika vyombo vya sheria ambavyo kuwa tulianza kuasisi hili swali. Kama sisi tunaasisi swali hili, lakini litatupa ugumu namna fulani na namna fulani, na kweli tunashukuru sheha wetu kachukua jitihadi mzuri, polisi wakachukua jitihadi mzuri, na mkuu wa wilaya alhamdulillah na yeye vile vile katunga mkono, na pia mkuu wetu wa mkoa na yeye vile vile katunga mkono. Sasa tunaamini kama changamoto zitaendelea, lakini na huku tukiendelea kusonga mbele zaidi ya matatizo ambayo huko yatajitokeza katika eneo letu.
Naam, narudi kwako ndugu katibu. Kwa sasa hali ikoje? Maana tumeona jinsi hatua mlizochukua na kwamba matatizo yalikuwepo kama ulivyoeleza. Hebu tupe kwa muhtasari, kwa sasa hali ikoje?
Tuseme kwamba hali iko mzuri, iko mzuri, na kama niseme kwamba kwenye pazuri na changamoto hazikosi. Kuna vijana kidogo wanatubipu, lakini sisi tutawapigia. Kwa mfano, tumekataza hata ukataji wa nywele ovyo ovyo, kwa mfano panki, kukata vidishi sijui na nini, lakini tumegundua kwamba vijana wapo wanatubipu na mwisho wake na matusi. Kesho ni Jumatatu, tumeitwa na mkuu wa polisi Micheweni ili kulizungumzia hilo na kuliwekea mazingira yaliyo salama. Na sisi tumesema kwamba jengine ni swali la watoto wetu. Watoto wetu ni watoro shule, watoto wetu ni watoro vyuoni. Pia tumelika katika kamati yetu na tunalisimamia. Kama kuna mtoto hendi chuoni au hendi shule, tunasimamia kwa kamati yetu ili kuhakikisha tunampeleka shule, na kama katoroka chuoni tunasimamia ili kumpeleka vyuoni. Kwa kweli tunaendelea vizuri na hatutaki tuibeze hatua tuliyofikia.
Tunataka tuache muhali, tuzidishe kuacha muhali na tuzidishe umoja wetu ili kuhakikisha kwamba tunapata faida hapa duniani na kesho akhera, kwa sababu yote haya ni mambo ambayo ni miongozo ambayo imetolewa na dini yetu pia.
Naam. Kwa sababu swala la udhalilishaji ni swala ambalo hata Mheshimiwa Rais linamkosesha usingizi na amekuwa akilipigia kelele na kulizungumza kila wakati, na hatua kadhaa ambazo amezitangaza kuzichukua kwa ajili ya kupambana na hali hii. Je, Mheshimiwa Mwenyekiti, una wito gani kwa vijiji vingine ambavyo bado ulinzi shirikishi haujaimarishwa?
Mimi ndugu mtangazaji, kwenye hili wito wa vijiji vingine, naona wangeona tu kama kijiji fulani kilitaka kuanza taathira, lakini kutokana na taathira walipoiona ni mbaya, wakachukua hatua ya kukutana wenyewe, wakapanga mikakati na wanasonga mbele, na alhamdulillah kama anavyoona na nyinyi ni mashahidi, nafikiri hatukuambia sisi, mmesikia tu kama kuna kijiji kinaitwa kijiji fulani, lakini bado sasa hivi kutokana na jitihada wanazozichukua, alhamdulillah ndani ya mji amani imepatikana. Na sisi hatukusita kwa hilo tu, pia tumeita vyombo vya serikali sasa na wenzetu kama wakiona hili litawasaidia. Mengetoa wito katika vijiji hivi wao wenyewe wasimame watekeleze, halafu hii serikali hiyo ikiona hatua kama hizo, kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe anapiga kelele, lakini rais peke yake hatoshi kama hatuja shirikiana na rais. Sasa mimi ningependa katika wanavijiji wenzetu wachukue jitihadi ya kulea watoto, na huu ndio ulezi ambao utatusaidia.
Asante sana. Na kwa upande wako Mheshimiwa Katibu, una lipi la kusema? Ushauri wako ni upi kwa jamii iliyokuzunguka na hata vijiji vingine nje ya kijiji chako ambacho tayari hatua imeshapigwa ya kupambana na maovu katika kijiji hiki?
Kwanza niseme kwamba niwape wito wanakijiji wa kijiji cha Kanambe tuongeze bidii na tusiogope muhali. Faida tuliyoipata ni faida ya kujivunia. Na niseme kwamba nitoe wito kwa vijiji jirani ikiwemo Wingwi mzima au Sizini au jimbo zima la Wingwi au wilaya mzima ya Micheweni, tushirikiane. Ukicha mwana kulia mwisho utalia wewe. Leo tuangalie watu wa vijana wanabakana wa kiume kwa wa kiume, ni hatua mbaya. Leo ukisema kwamba unaliona lile, unaona kwamba pengine si mwanangu yule, si mtoto wangu, ukaliachia, kesho anakuja mtoto wako. Tusiangalie kwamba mtoto siku zote mtoto ni mtoto wa watu, lakini ukifanya kwamba mtoto huyu ni wa kwangu, ndio tunapoharibikiwa. Tulee katika malezi ya pamoja na tutaweza kuzuia yote matatizo. Naomba tushirikiane ili kuhakikisha kwamba kuondoa udhaifu ambao upo. Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji, ukicha mwanakulia mwisho utalia wewe. Huo ni msemo ambao Mheshimiwa Katibu ameugusia hapa wakati anatoa nasaha zake. Niseme tu kwamba kwa leo tutaishia hapo. Tulikuwa nao mwenyekiti wa kamati ya ulinzi shirikishi katika kijiji hichi cha Kanambe pamoja na katibu wa kamati hii ya ulinzi shirikishi ambao wamezungumza mengi kuhusiana na hatua ambayo imepigwa katika kupambana na vitendo viovu vilivyokuwa vimeshamiri katika kijiji hiki. Mimi jina langu ni Ali Othman. Nyuma ya kamera yupo Saidi Mjomba, na kuageni kwaherini.